Na mpenzi mtazamaji, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amemshukuru Rais William Ruto kwa kumuongezea majukumu zaidi yenye hadhi kubwa katika mabadiliko aliyoyafanya katika baraza lake la mawaziri Jumatan0, ikiwa mabadiliko ya kwanza kabisa tangu alipochukua wadhifa wa urais. Kwenye ujumbe alioweka katika akaunti yake ya mtandao wa X ambao ulitajika ama ulijulikana kama Twitter, Mudavadi pia alimpongeza Daktari Ruto kwa kumwamini na kumwongezea majukumu zaidi ya kusimamia Wizara ya Mashauri ya Kigeni na Masuala ya Wakenya wanaoishi ughaibuni. Mudavadi amesema kwamba ninafahamu vyema umuhimu wa wajibu huu mkubwa na ninakumbatia nafasi hii kwa ahadi kuwa nitafanya kazi kwa bidii na kujitolea, mwisho nukuu. Ameendelea kwa kuahidi kuendelea kuwahudumia Wakenya na Kenya kwa moyo wa kujitolea, uadilifu na bidii ndani na nje ya mipaka. Mudavadi ambaye alionekana kuvuna pakubwa katika mabadiliko ambayo Rais Ruto alifanya serikalini Oktoba 4 mwaka huu 2023, amesema kwamba usiku sasa atakuwa akitekeleza majukumu ambayo Daktari Alfred Mutua alikuwa akitekeleza mwaka mmoja sasa. Mutua amehamishiwa katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori ambayo ilikuwa chini yake Waziri Penina Malonza, ambaye sasa amehamishwa hadi kwa Wizara ya Masuala ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame, ukipenda ASAL, iliyokuwa chini yake Rebecca Miano, ambaye sasa amehamishiwa katika Wizara ya Biashara na Uwekezaji. Kupandishwa hadhi kwa Mudavadi kumechangamsha ngome yake kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya, huku wadadisi wakisema kuwa hatua hiyo inalenga kumdhibiti naibu rais Rigathi Gachagua. Hata hivyo, katika serikali yake ya Ruto Kenya Kwanza, Mudavadi ndiye watatu kimamlaka, nyuma yake Gachagua na Rais Ruto, kisha Spika Moses Wetangula. Hatua ya Ruto kumwongeza madaraka Mudavadi kama waziri, basi licha ya kuwa mkuu wa mawaziri, pia kunaonekana njama nzuri ya kumuhifadhi serikalini iwapo kamati ya mazungumzo ya kitaifa ya pande mbili ya Azimio na Kenya Kwanza zitapendekeza kutupiliwa mbali kwa ofisi ya mkuu wa mawaziri, kwani wadhifa huo hautambuliki kisheria kulingana na wachanganuzi na utawala ama watawala wa kikatiba.